Wito umetolewa kwa benchi la ufundi la Kagera Sugar linalotafuta ushindi wake wa kwanza katika ligi, wakitakiwa kuongeza mazoezi ya kufunga mabao. Hayo yamesemwa na kocha mkuu wa Mwadui Jumanne Ntambi akisema hali ya kutopata ushindi kwa timu hiyo kunatokana na kupitiwa na upepo mbaya, lakini sio kwamba wana kikosi dhaifu. Ntambi amesema alivyoiona Kagera inafundishwa na kocha Meck Maxime, sio kwamba ni kikosi dhaifu, lakini wataweza kushinda katika mechi zinazokuja endapo watazidisha mazoezi ya kufunga mabao.
Wewe ni mzoefu kidogo kwenye swala la mpira. Kagera ni timu ambayo ilimaliza nafasi ya tatu katika msimu uliopita, lakini sasa hivi unaona ina struggle kuweza kutafuta pointi tatu.
Ndio.
Shida unaona iko wapi leo ulivyowaona?
Ya mimi ni nachoweza kusema tu ni kwamba ni Kagera wamepitiwa vile vile na upepo mbaya tu, lakini ni timu nzuri, wanacheza vizuri, ndio matokeo yanavyojitokeza hivi.
Ndio. Na unafikiri wapi wanatakiwa kufanya sisi kwa uzoefu wako wewe kama mwalimu, ungekuwa unakutana na situation ya namna hii, kipi ambacho ungekifanya?
Ndio. Yani naweza kusema ni kuendelea na mazoezi ya scoring tu, kwa sababu nafasi tunazozipata ni nyingi na hata wao, lakini kwa ujumla striking yetu sio kwetu tu, mimi nadhani ni nchi nzima.
Ndio.
Kila siku ni watu washambuliaji wanatuangusha sana.
Asante sana.
Asante.
Nahodha na kipa namba 1 wa kikosi cha Kagera Sugar Juma Kaseja bado hawajakata tamaa katika kutafuta pointi tatu za kwanza tangu kuanza kwa ligi na kwamba ana imani watazinduka. Kaseja ambaye pia ni mkongwe nchini amesema wao kama wachezaji wanaumia na hali hiyo, lakini wataendelea kupambana kwa ajili ya klabu yao. Aidha, Kaseja amegusia uwezekano wa kuja kuitumikia timu ya taifa Taifa Stars, akisema bado hajastaafu soka la kimataifa, lakini kwa sasa ataendelea kuheshimu maamuzi ya makocha wa sasa wanaoita makipa wengine.
Naona mmepata pointi nyingine moja leo. Vipi mchezo kwa nafasi yako kama nahodha wa Kagera Sugar umeuonaje?
Tunaona tumecheza mpira, tumetengeneza nafasi nyingine, tumekosa. Ndio mpira uko hivyo, kuna kipindi kinakuwa kigumu kama hivyo, lakini naamini tutakaa sawa, tutapambana, tutakaa sawa tu.
Na huoni kwamba inazidi kushusha morali kwenu au?
Morali haiwezi kushuka kwa sababu umeona tofauti mechi kadri timu inavyozidi kucheza mechi zinabadilika. Angalia mechi ya leo.
Ndio.
Kipindi cha pili tumefight, tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumepoteza nafasi. Kwa hiyo nasema ndio game iko hivyo. Tutapambana kupunguza makosa.
Situation kama hii inatokea kwenye mpira, timu kukosa ushindi. Unafikiri wito wako kama nahodha, kipi ambacho wenzako wanatakiwa kukifanya sasa?
Inasumbua akilini kwa sababu mwaka jana timu ilimaliza katika nafasi nzuri na ilikuwa ikipata matokeo katika game nyingi. Lakini tunashukuru Mungu, haya yote ni mambo ya mpira. Tutapambana kali kufa na kupona, tuweze kuhimizana. Basi mimi naamini tutapata matokeo.
Ukiacha swala la mchezo wa leo, watu wengi bado wanakuona bado una uwezo ambao wa kuweza kulisaidia taifa. Juma, nafasi yako kwenye national team sasa hivi unaionaje?
Mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu kuna technical bench, kuna wataalamu. Kuna wataalamu wao ndio wanaona kipindi hicho nani anafaa kwa kipindi hicho. Basi mimi nadhani wanaoitwa inaonekana wanafaa kwa kipindi hicho.
Na unafikiri bado unauona bado una uwezo wa kuitumikia taifa tena?
Mimi ni Mtanzania. Mimi ni Mtanzania. Na sijawahi kutangaza kuwa nimestaafu kucheza timu ya taifa.
Asante.
Uongozi wa Kagera Sugar umevunja ukimya ukisema wala haujawahi kufikiria kumpa kocha wao idadi ya mechi za kutakiwa kujirekebisha na wala hauna akili ya kutaka kumtimua. Hayo yamesemwa na meneja wa timu hiyo Mohammed Hussein akisema bado uongozi wa Kagera una imani kubwa na Maxime na kwamba hali ya kutopata ushindi itaondoka kadri muda unavyosogea.
We ni meneja wa timu ya Kagera. Bado mnaendelea kustruggle kuweza kutafuta ushindi wa kwanza. Kipi ambacho mmekiona kwenye mchezo wa leo kama sehemu ya technical bench na kwenye management pia?
Kwanza ni kutoa wasiwasi kwenye management, hakuna shida yoyote, wanawajibika kwa mujibu wa sheria na kila kitu. Nasema kwamba kwenye management hakuna shida yoyote, lakini kikubwa ni kwamba bado tatizo letu liko katika kufunga, kwa maana kwenye striking force kidogo kuna matatizo, kwa sababu katika mechi zote tulizocheza mpaka leo ya saba, nadhani leo tumetengeneza nafasi nyingi kuliko mechi yoyote, lakini umeona kwamba tumeweza kukosa nafasi na tumeweza kupata goli moja ambao nasema si haba kuweza kupata ugenini. Basi tunafanya taratibu tuende tukajipange kwenye mechi zetu mbili dhidi ya Prison na Ndanda.
Na kukiwa na situation ya namna hii, haraka linalaumiwa benchi la ufundi. Hakuna karipio lolote au hali yoyote ya ultimatum kutoka kwenye management kwa makocha?
Hatuna utaratibu huo na umekuwa sio utamaduni wetu. Tunamwamini mwalimu wetu na tunamwamini 100%.
Bado tuna imani kwamba sisi tutatoka hapa tulipo na kurudi kwenye nafasi yetu. Mwalimu ataendelea kuwa huyu huyu, apambane na timu yake mpaka ikae katika nafasi yoyote. Nasikia tu maneno sijui kuna mwalimu anakuja, lakini mimi na kwa niaba ya uongozi nasema hakuna kitu kama hicho.
Na unafikiri sasa kuna wachezaji ambao mnawakosa kutokana na hili tatizo la ufungaji?
Hilo tatizo hasa kukosekana kwa mchezaji wetu mkongwe kiungo George Kavila, imekuwa ni tatizo kidogo, kwa sababu inawezekana wale washambuliaji wetu hawapati mipira sahihi, lakini bado tunapambana tuone nini tunaweza kufanya, na yeye yuko kwenye matibabu, nadhani muda si mrefu atarejea.
Okay, sawa.